Yo, mambo vipi? Hapa ni Thejinnaz Platform. Karibu tena hapa tuweze kuchambua mstari gani ambao umeuelewa kutoka kwa Obo, Mullaobo, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kabisa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kupitia ngoma yake ya Box One. Bonge moja ya ngoma, bonge moja ya ujumbe kwenda kwa mitaa. So nilitamani kuona wewe umeguswa na mistari gani kutokea kwenye ngoma hii hapa. Mimi nitakuonesha mistari ambavyo nimeguswa na ambavyo nimeielewa. Kama utakuwa sambamba na mimi, basi tutakuwa tumeelewa pamoja. Kwanza verse ikiwa inaanza tu pale mwanzoni kabisa, kuna mstari ule unasema kwamba kwanza ashukuriwe Mungu alafu mama afate, isingekuwa wao nisingepata mkate. Maisha machungu huo utamu mchache, ili kupiga bawe na moyo wa Mbappe. Bana, maisha kila mtu anaelewa kwamba maisha sasa hivi ni vita, yani maisha ni vita. Na mafanikio yana vitu vingi sana. Kwa nini? Kama hauna ndumba au hauna imani hizi nyingine ambazo unaweza kuziamini, ni wazi kwamba lazima utambue ukuu wa Mungu kwenye haso zako. Lakini pia Mungu wa hapa duniani ni wazazi au mzazi. Mara nyingi watoto wengi wa kiume hupenda kuwaongelea mama zao. Wazazi wana baraka nyingi sana kwenye haso ambazo tunazifanya, movement ambazo tunazifanya. Ndio maana jamaa umeona hapo ameanza na Mungu afu akafata na mzazi. Lakini pia ili uweze kupiga bao akakwambia lazima uwe na moyo wa Mbappe. Ushanielewa? Lazima uwe na moyo mgumu, moyo wa kujituma. Mbappe ni mhangaikaji, yani kwa wale watu wa soka wanaelewa kwamba Mbappe ni mtu gani, au sio bana? Lakini pia mstari mwingine ambao mimi umenigusa kutokea kwa Obo bwana ni huu hapa: na nyumbani naenda kama dingi, majukumu yanapokuwa napunguza uzinzi, au sio bana? Kupitia ngoma ya Darasa kuna verse ilikuwa imekaa hivyo, yani majukumu yanapokuwa napunguza unyamwezi, ushanielewa? Lakini jamaa ameweza kuiweka kabisa wazi kwamba majukumu yanapokuwa tunapunguza uzinzi. So kuna time ambayo kama hauna majukumu mengi unaweza ukasema kwamba nitakuwa na yule, nitakuwa na yule, itakuwa hivi, itakuwa vile. Lakini ukiwa umetingwa kabisa vizuri vizuri, yani umetingwa, unajua ndoto ni utumwa. Ndoto zinakutumikisha kweli kweli, na kuweza kuzifanikisha unahitaji muda wa wewe kukaa kwenye hizo ndoto zako, na vile ambavyo unavifanya muda mwingi huwezi ukapata muda wa kwenda kufanya uzinzi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mstari ambao mimi nimeukubali pia kupitia Box One. Lakini pia mstari mwingine ambao mimi nimeukubali kwamba usiponiona ujue niko na komaa. Ya, usiponiona ujue niko na komaa. Usilete vita, wanangu wako na Topaz. Topaz ni aina ya wembe wa zamani kidogo. Sijajua kama sasa hivi bado upo. Topaz zilitamba sana kipindi hicho ma 2007, 2008. Vurugu zilikuwa zikitokea kwa wale watu walikuwa makempu kempu. Zamani ilikuwa lazima kuwepo na makempu. Kama sisi tumetokea Soldier Boy, tulikuwa tuna kempu yetu inaitwa Soldier Boys. Vijana fulani hivi machachari enzi hizo. Ilikuwa ni kempu fulani hivi, watu wanavaa, watu wanapenda nani, lakini vurugu ni nyingi sana kuliko maendeleo mengine. Kwa hiyo hizo Topaz zilikuwa zinatumika sana, yani kuweza kutulizana, kuweza kuoneshana ubabe. So ni mstari ambao pia umenikumbusha enzi hizo za mavurugu na mavitu kama hayo. Lakini mstari mwingine ambao umenishika ni huu hapa. Kumpa kidogo aliye hana haiwezi kukufilisi. Kuna kitu kama hicho amekiimba, yani kwamba kumpa kidogo aliye hana haiwezi kukufilisi. Kiuhalisia, mi kwenye maisha yangu moja ya sadaka ambayo naionaga ni kubwa ni kuhakikisha kwamba unamsaidia yule mtu ambaye hana. Hiyo ni sadaka yangu kubwa ambayo huwa nikifanya najiona kabisa pepo yangu hii hapa.
Yeah, kwa hiyo ndio maana nimeona kabisa huu ni mstari ambao umekaa vyema vyema kabisa. Kuna watu wana tabu sana, kuna watu wana shida sana kwenye haya maisha. So ukiweza kuyagusa maisha yake na ukamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na imani kabisa hiyo ni baraka kubwa sana unaweza ukapokea. Watu wengi, mmoja kati ya mstari ambao watu wengi wameupenda ni mguu wa kutoka haufananishwi na uliobaki ndani. Mguu wa kutoka haufananishwi na uliobaki ndani. Huo ni ukweli kabisa, yani Mungu anaubariki ule mguu. Yani watu wanakuambia riziki ya mbwa, riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Kama unajijua wewe ni mpambanaji, hakikisha kwamba unatoka. Na siku hizi kutoka kuko kwa aina nyingi, yani unaweza ukatoka hata kimitandao, ukatoka ukaenda kupambana mtaani, lakini kikubwa hakikisha unatoka ili uweze kubarikiwa kwenye haso zako. Lakini pia hapo hapo kuna mstari unasema elimu ya mtaa tuliyosoma sio elimu ya darasani. So kuna watu ambao wamejikatiaga tamaa, ushanielewa, kwamba hawawezi kufanikiwa kwa sababu hawana shule, hawana nini. Lakini ukweli ni kwamba elimu ya mtaani ni degree tosha. Yani ukiweza kuwa na discipline, ukiweza kuimaster vizuri, ni degree tosha. Na watu wengi ambao wameimaster wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia kuna mstari ambao unasema kwamba akitoboa mwenzetu, akitoboa mwenzetu au mwenetu, sherehe inakuwa nyumbani. I say hakuna kitu kizuri kama kuwa joint au kuwa kama sisimizi au siafu. Yaani akitoboa mmoja mnaona kama mmetoboa wote na lazima mcelebrate. Hayo ndio maisha yetu mtaani, yaani kwamba bila kinyongo bila nini tunapushiana, au maisha yetu sisi Thejinnaz platform tunavyofanya kuzipushi biashara nyingine za washikaji zetu, mabosi zetu na makampuni, kuhakikisha kwamba wakienda tunaamini na sisi tutaenda mbali zaidi, kwa sababu tuna wateja kibao ambao tunawatengenezea matangazo, tunawapushi huku na kule kuhakikisha kwamba wao wakienda sisi tutaenda zaidi. Hiyo naamini hivyo, na sherehe inakuwa nyumbani. Lakini pia kuna mstari unasema kwamba msela nyingi haso na hiyo future ni pesa. Kiuhalisia kama vijana lazima tukumbushane kutafuta pesa. Yaani pesa lazima itafutwe. Bana, duniani sio salama kama ukiwa ni mnyonge. Watakunyonga, watu wanasema hivyo. So kama kijana tutafute pesa. Lakini pia mstari mwingine ambao mimi nimeukubali, ukijiona uko classic brand, kaa mbali na sisi. Ukijiona uko classic brand, kaa mbali na sisi. Kama ni mchongo hauna landi, tusijuane kabisa. So kuna wana wanaaminiki kwamba kuna umri ukifika lazima uanze kuchagua marafiki ili ushinde. Sio kila rafiki atakupeleka pale ambapo unataka. So watu wanahitaji wana ambao wanaleta michongo mezani, sio tu wana wa kupiga mastori na vitu vingine kama hivi. So wana wa kuleta michongo ya pesa mezani ndio wana ambao wanahitajika. Lakini kuna kitu kimenifurahisha humu ndani kwamba nikizipata siendi bata kula totos. Unajua, baada ya maumivu mengi sana, kuna washikaji huwa wanajiokota, yani wanajipata, na wengi pesa yao huwa inawakimbia kwa sababu pesa inahitaji discipline, pesa inahitaji akili kubwa kuweza kuiendeleza ili iweze kuendelea. Na moja kati ya kitu ambacho kinawaangusha watu wengi, wakishajiokota wanawakimbilia kina Delila. So ni moja kati ya kitu ambacho kinawaangusha. So Mullaobo pia humu kasema kwamba yeye akiziokota haendi bata kula totals. So mimi naamini kabisa akizipata anajiwekeza ili kujiendeleza zaidi na kuziendeleza hizo pesa ziweze kuwa mob na mob zaidi ili ziweze kumsaidia kesho akiwa hana nguvu. Lakini pia kuna mstari hapa unasema kwamba hata maadui tukikutana ni lazima utani na jokes. So unajua kuna mtu kabisa unamuona ni adui yako, lakini ukiweza kumuonesha tabasamu, hata kama unajua ni adui, ukimuonesha tabasamu ni silaha tosha sana.
Yani ni silaha tosha sana, na unaweza ukawa unamteketeza yeye bila kujua, kwa sababu labda mtu anakufanyia uadui, lakini wewe unamuonesha tabasamu fresh tu, wewe fanya unavyoona, lakini mimi unitoe kwenye focus yangu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia nimekikubali. Yani adui sio mpaka umuoneshe wewe ni adui kwamba nikuoneshe nimekunja ndita nataka kupambana na wewe. Sometime unapambana naye kwa tabasamu, jokes na hug kidogo, lakini unajua kabisa we sio mwana, we ni snitch. Kitu kingine ambacho kimempa heshima au mstari ambao watu wengi wameupenda kutoka kwa Mullaobo ni ile kwamba pesa anaitaka, ila ameomba hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua pesa bila hekima ni hatari sana. So kama vijana lazima tuombe hekima kutoka kwa Mungu ili tunapofanikiwa tuwe na hekima na yale mafanikio. Lakini na mstari wa mwisho kabisa ambao umenigusa ni huu hapa. Misitu tumepita wanyama wakali, na kama umepita basi we mkali. Misitu tumepita wanyama wakali, na kama umepita basi we mkali. Amini kwamba mafanikio sio rahisi. Na duniani ni uwanja wa vita. So ukijiona umefanikiwa, mtu yote aliyofanikiwa mheshimu, kwa sababu mafanikio sio rahisi. Wapo wanaoyapata kwa urahisi ni 1 ya 10, lakini kufanikiwa sio rahisi, lazima zikaze. Ya, mimi hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo nimevipenda humu. Na wewe unaweza ukaniambia kwenye comment hapo umependa kitu gani. Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Asante na karibuni tena.